Kwenye masuala ya ugonjwa huu wa COVID, yani COVID-19, mtakumbuka kwamba wakati wa uhai wa aliyekuwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, yani Daktari John Pombe Magufuli, yeye kwa mtazamo wake hakupenda sana taarifa hizi ziweze kuwa zinatangazwa mara kwa mara ambazo Watanzania wangeweza kuwa na taharuki za hapa na pale. Lakini pia mtakumbuka kwamba kuna Watanzania pia ambao pia walikuwa wana request sana taarifa hizi ziwe zinatoka kila siku, tuna wagonjwa wangapi na wangapi wamefariki. Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan baada ya kuingia, mtakumbuka pia msimamo wake ulikuwa ni kudisclose taarifa za uwepo wa ugonjwa, uwepo wa wagonjwa na kwamba ugonjwa huu upo na umekushaua kwa kiasi gani. Na kwa mantiki hiyo sasa alichoamua na msimamo wake ni kuingiza chanjo nchini ili watu wachanje kwa hiari. Maana yake ni kwamba asingelikuwa ameingiza chanjo nchini na vifo vikawa vingi kwa Watanzania, wangebaki kumlaumu kwamba kwa nini hajaruhusu chanjo kuingia nchini. Sasa hivi vifo hata vikitokea, wacha vitokee, lakini chanjo ameiingiza. Kwa hiyo ninachosisitiza mimi ni kwamba suala la kuchanja ama kuto kuchanja lisiwe ni swala kumsikiliza mchungaji, swala kumsikiliza padre, swala kumsikiliza sijui kitu gani. Angalia afya yako, uwezo wa mwili wako kuhimili maradhi, umefiwa ama hujafiwa, ugonjwa huu unaujua ama huujui, waliokufa unawafahamu ama huwafahamu. Baada ya hapo fanya maamuzi. Lakini uamuzi wa serikali wa kuingiza chanjo nchini, mimi na ubrace kwa 100% kwamba ndicho kitu ambacho watu waamue kwa akili yao kwenda kuchanja ama kutokuchanja.